Usichizi. Shemeji, Kipara nimemkuta. Kipara, ni mazungumzo ya muhimu na wewe. Kama utojali, naomba tuende pembeni tukazungumze. Hivi Kipara, yule mwanamke una uhakika ni chizi?
Ni chizi. Vipi, kuna nini?
Nimekutana naye sasa hivi akiwa ameshuka kwenye gari, tena amependeza.
Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndo haya sasa, kwa sababu yule mwanamke ni chizi taila. Leo hii unakuja kuniambia umemwona anashuka kwenye gari akiwa amependeza, sijui nini na nini. Which is which, my best friend? Are you crazy?
Kipara, najua ni ngumu wewe kuniamini, lakini ninachokwambia kina ukweli ndani yake.
Ah? Nahisi Abi wewe haupo sawa. Na kwa jinsi ninavyokuona na wewe unaweza ukawa chizi kama yule, kwa sababu hizo ni dalili za uchizi. Mtu chizi, watu mtaani wanamuona anapita amechafuka, kila anytime and everything ana masizi usoni. Leo hii unakuja kuniambia anashuka kwenye gari amependeza, na wewe inatakiwa tukupime, kwa sababu hizo ni dalili za uchizi. Na hizo dalili zako ulizozianza, na mimi urafiki na watu machizi, no congratulation. Usipokuwa makini urafiki wetu unaweza ukafa. Sasa
Sawa, acha niugue uchizi wangu.
Ulikuwa unazungumza nini na Abi?
Alikuwa ananiambia kuna sehemu kuna kiwanda kipya na kinahitaji wafanyakazi, na hicho kiwanda ajira zipo nje nje.
Si nishakukataza masuala ya kufanya kazi? Kwani ni kipi unachokikosa kutoka kwangu?
Hakuna ninachokosa kwako. Ndio maana hata yeye alivyoniambia nikamwambia mimi siwezi kufanya kazi, bora nifanye kazi za nyumbani kuliko kazi za viwandani, kwa sababu naweza nikasema wewe ni mwanamke bora, unanipa kila kitu ambacho mimi nahitaji.
Wanaume wengine bwana.
Mama, vipi? Mbona mwendo mkali? Kuna tatizo?
Sio kwema mjukuu wangu, namtafuta Sandra. Yaani toka jana mimi sijamuona, yaani nimevurugwa baba, nimevurugwa vibaya, hata kula sijala hapa nakwambia. Hamu ya kula sina.
Pole sana mama yangu.
Asante mjukuu wangu.
Lakini kwa nini usiende polisi? Kwa sababu wanaweza kukusaidia ukampata kwa urahisi zaidi.
Hapana baba, uwaga kawaida yake atazurura huko mpaka jioni, anaweza akaibuka. Asipotokea jioni inabidi ndio niende polisi baba.
Basi sawa mama, lakini sio mbaya ningekusaidia kumtafuta.
Nitashukuru mwanangu.
Sawa mama, twende.
Baba, kwanza nakushukuru baba, tulipoanza mpaka tulipofikia. Huu usiku umeenda mwanangu, hujapata riski mpaka saa hizi. Nachokuomba uende ukapumzike, niache mimi nikapambane nimtafute mjukuu wangu.
Usijali mama, mimi ni kijana wako, kukusaidia ni wajibu wangu. Mimi nipo tayari kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha tunampata binti yako. Kwa hiyo kuhusu mimi mama, usijali, mimi ndo nimejitolea kumtafuta, kwa hiyo tuendelee kumtafuta tu.
Lakini mwanangu, mimi nakuonea huruma wewe, hujapata hata riski mpaka saa hizi. Acha tu mimi nipambane na mjukuu wangu.
Kuhusu kula mama, usijali, kwa sababu mimi ni kijana, alafu wenyewe wanasema kijana ni nguvu ya taifa, na hii kazi ninayoifanya ni kama kazi ya taifa, kwa sababu namtafuta mwanataifa mwenzangu. Kwa hiyo mama, ondoa shaka, mimi nitakusaidia mpaka tuhakikishe tunampata mjukuu wako.
Sawa, kama mwenyewe unaona haina tatizo.
Basi sawa mama.
Hodi. Hodi.
Karibu shemeji.
Kipara nimemkuta.
Kipara, waungwana akifika nyumba za watu huwa wanaanza na salamu.
Kusema hiyo salamu italiwa. Haya, ndo saizi.
Hapo sawa. Salama.
Kipara nimemkuta.
Kipara mara mwisho nilionana naye jana. Vipi kwani? Kuna tatizo?
Mengine hayakuhusu.
Sijui maskini mjukuu wangu yuko wapi mpaka saa hizi. Mjukuu wangu sijui kalala machaka gani. Huwezi kujua binadamu sasa hivi walivyobadilika roho, asije kuwa mjukuu wangu kabakwa au amemuua. Jamani, yani roho inatatarika mjukuu wangu.
Mama, mimi naona tumwachie Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa yote. Tukisema sana tunaweza tukakufuru. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atamlinda. Mimi naomba tu mamangu niende nyumbani nikabadilishe nguo, alafu nije nyumbani kwako tupate kuelekea polisi kwa ajili ya kutoa taarifa.
Asante mjukuu wangu, nashukuru kwa moyo wako. Mwenyezi Mungu akuzidishie, uwe na moyo huo huo wa kutuona kama sisi ndio tunavyopata tabu, na moyo ukakusukuma kuja kumsaidia bibi yako. Mungu akubariki mjukuu wangu. Acha na mimi nikajiandae, ukija unikute nishajiandaa.
Sawa mama, hamna shida.
Haya baba, asante.
Sawa.
Mungu akuzidishie.
Kipara, kuna muda matatizo huwa unatafuta wewe mwenyewe. Tunaweza tukasema Sala na matatizo, kumbe wewe ndio mwenye matatizo. Kwa mfano, Sala angekurudia asubuhi, afu angekwambia kuwa alikuwa anamtafuta chizi, wewe ungejisikiaje?
Ningejisikia vibaya, lakini nilikutana na yule bibi akiwa anatia huruma sana na kulalamika kuwa mjukuu wake hajarudi nyumbani ana siku mbili. Nikaamua kumsaidia.
Huruma yako ndio imekuponza. Sasa nikupashe, Sala ametoka sasa hivi hapa na anaonekana amepaniki kinoma.
Yaani sasa hivi ametoka hapa.
Sasa hivi hivi ninavyokuambia, umepishana naye.
Sasa Abi, nisikilize basi. Acha mimi niende, alafu baadaye tutaongea vizuri, sawa? Najua nimekukera sana mpenzi wangu kwa kosa la jana la kutokurudi nyumbani na pia Taarifa. Mimi naomba unisamehe, kuna dharura ilinikuta nikashindwa kukujulisha, pia nikashindwa kurudi nyumbani. I'm sorry my darling.
I'm sorry. Hivi Kipara, unaona mimi mtoto, si ndio? Ni kitu gani ambacho kinaweza kukukuta wewe mpaka kafanya ushindwe kurudi nyumbani? Na usitoe taarifa wala nini?
Mimi naona unavyonilaumu unanikosea au unakosea, kwa sababu ilitakiwa uulize ni dharura gani ilionikuta jana mpaka nikashindwa kurudi nyumbani kuliko kunilaumu. I'm not fair my dear.
Sawa Mr. Unfair. Chukua hii funguo nikuache nyumbani.
Sasa wewe unaenda wapi?
Mimi nilikuwa najua mnaniitia vitu vya maana. Hivi mimi na uhandsome wangu huu nikaishi na chizi? Eh? Naishi na chizi. Jamii yangu itanichukuliaje mimi kwa mfano, eh? Hebu niangalie. Nikaishi na chizi mimi kweli? Bibi.
Hivyo wewe Butua, una akili kweli timamu wewe? Kumbuka yule ni mdogo wako, baba mmoja mama mmoja. Kwa maana unathamini sana pombe kuliko mdogo wako.
Pombe ina umuhimu wake. Yaani pombe ni kitu cha muhimu sana. Na ndio maana watoto wa mjini utasikia pombe sio sigara. Oh my, pombe sio sigara. Wezombi, pombe ina umuhimu wake kwa sababu pombe haiumwi, pombe haijisikii vibaya, pombe haiwi chizi. Sasa kati ya pombe na mdogo wangu si bora pombe?
Butua, acha upuuzi wako. Naomba mchukue mdogo wako. Mimi nishakuwa mtu mzima, siwezi kukimbizana naye. Mara ngapi naanguka na kaza kukaa uchi tu huko. Kwa nini hutaki kunielewa wewe eh?
Bibi, mimi nategemewa na hii nchi. Nina mambo mengi sana ya kufanya, kuwaza na kufikiria katika nchi hii. Kwa hiyo sina muda huo kusema nianze kumshikilia mdogo wangu tena. Hilo jambo wewe kama unaliweza lifanye. Tutakuwa tunasaidiana kwa hela 2000 2000, 3000 3000. Lakini na mimi nikae naye, nikae pale chini kwa pembeni, siwezi.
Mpuuzi mmoja wewe. Nchi gani itakusamini wewe na kutegemea wewe? Kiongozi gani wa serikali itakusamini wewe cha pombe wewe la amada wewe?
Bibi, dharau hizo, dharau, dharau hizo bibi. Unijui hivyo, dharau hizo bibi. Usinidharau. Mimi nishakwambia nategemewa sana. Una shilingi 10,000 hapa afu nikifika tu kwenye michakato na kutumia kwa mambo ya pesa pesa.
Shika adabu yako. Yaani nikupe mimi 10,000 yangu nikupe cha pombe wewe? Eh? Unathamini pombe kuliko mdogo wako. Butua, kumbuka mimi niko hai leo. Nikifa leo na kesho, hivyo mdogo wako utamchukua katika hali gani? Eh? Si ndio mwanzo kulala katika mabarabara huko, katika kulala katika mabanda mabovu. Hivyo wewe uko vizuri kweli Butua?
Bibi, kifo ni ahadi. Yaani ukiona umekufa, muda wako wa kufa umefika. Kwa hiyo inawezekana sio kwa sababu ya mdogo wangu tu kumshikilia shikilia karibu, hata hivyo hivyo utakufa tu bibi. Muda wa kufa ndio umefika. Naweza nikamchukua mdogo wangu nikaondoka naye na ukafa. Wewe cha msingi ikitokea tu muda wa kufa unaona unakaribia karibia, umetumia tumia hata message, niambie nje kuchukua kati. Nje kuchukua hati.
Hiyo hati bora nimwandikie huyu chizi akakaa katika hii nyumba akastirika kuliko kukupaisha pombe mwenye roho mbaya wewe. Usomsamini mdogo wako. Tena niondokee hapa, toka.
Bibi, nipe kidogo tu. Oh my.
Kwenda zako mpumbavu mkubwa wewe.
Una hasira 10,000 hujanipa. Oh my bibi.
Mjinga wewe. Usomsamini mdogo wako, usompenda mdogo wako, unataka kumpenda nani? Pumbavu mkubwa wewe.
Mkuu, tusamehe kwa kosa la kupoteza mzigo.
Mkuu, tunaomba nafasi ya pili. Tunaahidi tutaulipa mzigo kwa gharama yoyote ile.
Lakini pia tulikuwa tunaomba hili swala lisifike kwa bosi, kwa sababu akilijua hili maisha yetu yatakuwa hatarini.
Katika kufahamu maskani yao.
Na je, hawajafahamu kama unawafuatilia?
Waliniona na wakanikimbiza, ila kuna mmoja kati yao nilipambana naye. Baada ya kumzidi nguvu akakimbia.
Inabidi tuwe makini sana, kwa sababu hii kazi tunayofanya ni hatari mno. Tunaweza tukapoteza maisha yetu.
Kuhusu hilo usijali mkuu. Na vipi kuhusu silaha yangu?
Mikono yako ni silaha tosha, lakini pale itakapohitajika kutumia ile silaha nitakurejeshea.
Lakini naona tunapoelekea ni pagumu zaidi, kwa sababu washafahamu kuwa nawafuatilia. Wewe huoni kuwa itakuwa ni hatari?
Naamini sana uwezo wako na na imani hauwezi kuniangusha katika hili.
Mkuu, Who am I?
Dada samahani, hivi wewe ni mgeni katika hichi kijiji?
Why?
Nakuuliza hivyo kwa sababu manake ni mara pili hii nakuona. Mara ya kwanza ulikuwa unashuka katika gari. Naona sio mbaya tukafahamiana tukaweza kuwa marafiki.
Kwa hiyo ni bingwa sana kufuatilia watu wanaoingia na kutoka katika hichi kijiji.
Hapana, ni hali tu ya kuweza kufahamiana.
Chunga sana kutaka kujua watu usiowajua, itakukosti.
Kipala, bora hata tulivyoonana hapa.
Vipi, kuna tatizo?
Nimepishana na yule mwanamke ambaye nilikwambia, tena nimepishana naye sasa hivi.
Mwanamke yupi huyo?
Si yule mwanamke ambaye anajifanya chizi wakati ni mzima?
Abi, wewe kuna muda haupo sawa. Itakuwa ni mwezi mchanga, zinaingia na kutoka. Yule mwanamke ni chizi, inakuwaje ajifanye mzima kumbe ni chizi? Kuna mtu anayependa kuwa chizi angali ni mzima?
Niamini mimi Kipala.
Na kuamini vipi sasa?
Kama uniamini, twende sasa hivi ili ukaamini, kwa sababu mimi si uniamini.
Naacha mizunguko yangu kwa ajili ya upumbavu wako. Sasa tukienda huko tusipokuta hicho unachonambia.
Hebu twende.